Hii ni moja kati ya movie kali sana ambazo unatakiwa uzifuatilie kama bado hujazitazama. Mimi ni Lil CK na ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na mimi kwenye channel yetu ya Storytime 360. Sasa tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna hili duka linaonekana hapa, hili ni duka ambalo linauza vito, namaanisha kuna chain hapa, kuna pete, kuna vitu vingi sana vya dhahabu, lakini pia diamond. Sasa kuna huyu dada anaonekana anaitwa Vanessa, alikuwa anaangalia angalia hapo kitu ambacho maybe anataka kununua. Sasa ameangaza kwa muda mrefu sana. Huyu muuzaji akamwambia kwamba vipi, kuna kitu gani ambacho unakitafuta, kama hukioni nikusaidie? Basi Vanessa akasema no, naangalia ninachokipenda ndanunua, wewe usijali. Ni muda mrefu sana naangalia vitu hapo. Sasa akaingia mshikaji anaitwa Adiora, alikuwa anaongea na simu hapo, anasema kwamba unahitaji ya aina gani? Hem, ngoja niangalie hapa kama naweza nikaiona. Basi akawa anaangaza angaza na akaona moja kati ya mkufu ambao alikuwa anataka kumchukulia huyu aliyekuwa anaongea naye kwenye simu. Sasa akauchagua na akamwambia yule mhudumu amfungie. Basi unaambia yule mhudumu alivyoenda kufunga, Vanessa akamfuata huyu Adiora akasema, zamani ule mkufu uliochagua nimeshauchagua mimi na nilikuwa nataka niuchukue. Jamaa akasema, umesema nini? Akasema ndio, ule mkufu nimeshaulipia, kwa hiyo ni ulikuwa ni wa kwangu, labda tu yeye hajakwambia kwamba mimi nimeshaulipia. Basi unaambiwa huyu jamaa akasema ah, okay sawa. Akatokea huyu mhudumu hapa na akauliza kuna kitu gani kinaendelea, niwasaidie? Akasema no. Basi huyu jamaa bila kufahamu akamwambia huyo mhudumu kwamba basi fresh, mwachie huo mkufu, mwachie tu aondoke nao, mimi ndaangalia mwingine. Umeona? Sasa yule mhudumu akuelewa kwamba huyo mwanadada amesema kwamba yeye ameshaununua. Kwa hiyo huyu jamaa ni kama vile yeye amesema kwamba huyo mdada mpatie huo mkufu, mimi naangalia mwingine. Kwa hiyo hata ule pia ataulipia. Lakini ukweli ni kwamba Vanessa alikuwa hajalipia huo mkufu. So yule mhudumu bila kupata shaka lolote akampatia Vanessa ule mkufu na Vanessa akaondoka zake. Sasa mshikaji amechagua kitu ambacho alikuwa anakihitaji na akapewa bili hapa, ikaonekana kama vile mikufu miwili. Akasema ah, mbona mikufu miwili, umekosea bili nini? Yule dada akasema ndio, na ule ambao umechukua yule mdada akasema ah, yule mdada vipi? Mimi simjui yule mdada. Akasema no, lakini mlikuwa mnaongea wote na amekukisi alivyokuwa anaondoka. Akasema ah, amenikisi ndio, lakini mimi simjui. Ah, ina maana wewe umeibiwa hapa bila kufahamu. Basi jamaa akamwambia una kila kitu kwenye kamera? Basi dada akasema ndio. Akasema basi poa. Basi unaambiwa Vanessa alikuwa ameshaiba huo mkufu wa dhahabu na ameenda nyumbani leo akamwita mdogo wake pale, akaambia njoo hapa, Desmond. Desmond akawa amekuja pale akamwambia nimekuletea mazawadi kibao hapa mwanangu. Basi mamake na Vanessa akaja akasema umetoa wapi pesa kununua zawadi zote hizi? Basi Vanessa akasema kwamba mama usijali, nimefanya kazi lakini pia nyingine ni zawadi nimepewa na rafiki zangu. Mamake akasema sikiliza, nakujua vizuri Vanessa, utakuwa umeshaiba huko ulipokuwa umetoka. Hii kazi utaiacha lini mwanangu? Mimi nakwambia kila siku hizi vitu viache. Basi Vanessa akasema mama sikiliza, nikwambie kitu. Hapa mjini kila mtu anaishi anavyojua yeye na hakuna mtu Amini, sio kila mtu atafanya kazi kwa mikono safi. Wengine lazima mikono yetu ichafuke ndio tuweze kupata pesa. Kwa hiyo hichi ninachokifanya mimi ni kwa ajili yetu wote. Kwa hiyo sidhani kama vile ni kwa ajili ya maisha yangu tu peke yangu. Mamake akasema ndio, lakini maisha sio hayo. Mimi sijasema utafute pesa kwa njia hiyo hapo. Akasema sasa kama sio kwa njia hiyo tutakula kwa vipi? Tutakula design gani? Niache nikapumzike. Akawa ameondoka zake. Umeona? So siku ya leo pia ameenda kwenye ile restaurant moja, alikuwa analalamika hapo, ameshakula, amekunywa, lakini pia amewapa kadi ambayo ilikuwa ina pesa, yani ilikuwa ni fake. So huyu mhudumu anasema kwamba hiyo kadi ni fake dada, hatuwezi haisomi kabisa, kwa hiyo tulipe pesa yetu. Basi analalamika hapa, ah, mnasemaje kadi yangu ni fake? Ina maana mimi ni mjinga kuja kula kwenye hoteli kubwa kama hii hapa afu natoa kadi fake. Hivi nyinyi mnajielewa vizuri? Kwa hiyo unasema kwamba unataka unisue, uwapigie simu polisi uambie kwamba eti mimi nimelipia, I mean nimetoa kadi fake kulipia vitu nilivyotumia. Basi akawa analalamika hapo, mhudumu anasema hamna dada wetu, toa tu pesa. Umeona? So jamaa yetu Adiora leo akawa ameingia kwenye hii restaurant na bahati nzuri ama mbaya amekutana na nani? Na Vanessa ambaye alimuibia siku ile kwenye duka la vito. So akasema ehe, leo ameiba nini huyu? So Vanessa akamwangalia akamkuta ni nani? Ni Adiora. So Adiora kwa ustaarabu tu akamkalisha kwenye meza pale akamwambia msikilize, nikwambie, mbona ni dada mzuri alafu uendane na unachokifanya? Kwa nini unafanya hichi kitu? Vanessa akasema kwamba unadhani kila mtu mjini hapa akiwa na mjaji mwenzie kwa anachokifanya tutaishi kweli? Mimi na maisha yangu ambayo nikikuelezea hapa wewe mwenyewe unaweza ukanionea huruma kwa vitu mnavyofanya. Unadhani mimi napenda kuiba? So jamaa akasema kwamba hivi kwa mfano siku ya leo wangekukamata hapa, wangeenda kukuadhibu, wangekupiga, wangekuumiza, mdada mzuri kama huyu ungejisikiaje? Acha hizi vitu ambazo unazifanya. Akasema sikiliza, usinijaji kwa kitu ambacho nakifanya mimi. Akawa ameingia huyu rafiki yake na Adiora anaitwa Emeka. Akasema vipi jamani? Basi alipofika huyu mshikaji hapa ikabidi Adiora ampatie address ya nyumba yake Vanessa. Akamwambia sikiliza, naomba uniletee mkufu wangu uliochukua siku ile kabla sijakutafuta mwenyewe. So jamaa alipofika akakaa hapo, Vanessa akabidi anyanyuke na anavyoondoka akasema kwamba sikiliza, kaa mjini, kaa kwa makini mjini hapa, kama ondoka zake hapa. Sasa jamaa yetu Emeka akamwambia vipi, huyu ni nani kwani huyu dada? Akasema hutaki hata kumjua kwa sababu nikikwambia hapo utachoka. So bili ikawa imekuja ya Vanessa, jamaa yetu akawa ametoa pesa na Alivyokuwa anataka kuangalia wallet yake mfukoni, akawa ameshangaa, mbona sioni wallet? Akawa anajiuliza wallet imeenda wapi? Akakumbuka Vanessa alivyokuwa anamwambia pale, kaa kwa makini mjini hapa. So ni kitu ambacho kikamwingia akilini kwamba ule ni muda ambao Vanessa alikuwa amechukua wallet yake. Akaona da, nimeibiwa hapa. So huyu Emeka akasema umeibiwa na nani? Akasema huwezi kuamini yule dada ameniibia. Umeona? So huku narudishwa nyumbani kwa kina Vanessa, mama yake na Vanessa ameukuta ule mkufu ambao ni wa dhahabu ambao Vanessa aliuiba siku ile dukani. So akamwambia kwamba sikiliza, najua wewe Vanessa huna pesa kununua mkufu. Niambie umeiba wapi? Hivi utaacha lini hizi tabia? Vanessa akamwambia mama yake, ah mama, ukishamaliza kuongea utaondoka. Umeona? So mama yake ameongea sana hapo na Vanessa akamjia juu mama yake akasema, mama, mimi nafanya yote haya kwa sababu yetu. Unadhani haya maisha tunaendesha vipi hapa mjini? Eh? Mimi mara ngapi natafuta kazi, lakini pia kazi ninazozipata mwisho wa siku naishia kuumizwa tu. Mama yake akasema kwamba ni bora uendelee kufanya hivyo hivyo, lakini sio kuiba kwa mtu yoyote. Siku moja utakuja kudhalilishwa wewe, utakuja kuumizwa, utakuja kuuawa mwanangu. Vanessa akasema mama, naomba uniache, nimechoka. Akawa amelala zake. Mshikaji siku ya leo akawa yupo kwenye gari yake na Vanessa akampigia simu kwa sababu alikuwa amepata ile business card yake. Akamwambia kwamba vipi gentleman? Akasema safi. Akasema sikiliza nikwambie kitu. Nataka uniletee mkufu wangu kama nilivyokuambia, maana jana hujaniletea. Basi Vanessa akasema kwamba ah sawa, nakupatia address yangu uweze kuja kuufuata mkufu wako sasa hivi, sawa? Basi jamaa akawa amepatiwa address na akawa amenyooka moja kwa moja akizani kwamba anaenda kuchukua mkufu wake. Anashangaa anaelekea kwenye kituo cha polisi, anajiuliza huyu amenipa address ya kituo cha polisi inakuwaje? Au alileta labda mkufu wangu kwenye kituo cha polisi, hebu ngoja niende. Basi ameingia hapo, polisi wanamwambia kwamba umekuja kumuona nani? Akasema Vanessa. Vanessa? Ah, Vanessa bwana tumemkamata, tumemfunga, yuko Central. Akasema ah, yuko Central kwa kitu gani? Akasema kuna vitu ambavyo unajua wadada mjini amejiingiza kwenye duka la mtu ameiba, basi wamemleta hapa. Ah, jamaa akashangaa akasema okay, naweza nikamuona. Basi unaambia Vanessa akawa ametolewa hapo na mshikaji akawa amemlipia kama dhamana hivi, na akamwambia kwamba hebu mchunge sana huyu dada kama unaenda huko unapoenda, kwa sababu inaonekana ni mwizi professional. Mbona Vanessa akasema hapana, naomba unisaidie unitoe hapa. Jamaa akasema msitaki kusikia mambo yako yote. Umeibaje? Umefikishaje hapa? Na mkufu wangu uko hapa? Akasema sikiliza, hao wamenisingizia kweli, niamini, nitoe mimi hapa afu nitakwambia kila kitu. Basi jamaa akawa ametoka na Vanessa hapo. Na akati anaondoka polisi mmoja akamwambia kwamba oya mshikaji wangu, inabidi uwe makini na huyo dem kwa sababu sio mara ya kwanza kuja hapa. Jamaa anajiuliza huyu dada ana mambo gani ambayo anayafanyaga mpaka anakuja kituoni kila siku. Basi unaambiwa akawa amerudishiwa vitu vyake na jamaa akawa amempakiza kwenye gari yake hapa. Akamwambia kwamba sikiliza nikwambie kitu, kwa sababu mkufu wangu hujataka kunipa, na kupatia siku nyingine kuletea mkufu wangu, lakini pia leo nakupatia adhabu kwa sababu nimetoa hela yangu pale kituoni, na inabidi hela uilipe. Kwa hiyo unaenda kufanya kazi kwenye ofisi yangu siku ya leo. Vanessa akasema ah, sasa wewe ina maana mimi kutokuletea mkufu wako ndo unaniadhibu kiasi hichi hapa, lakini pia hiyo pesa ambayo umenitolea pale kituoni mimi nitakurejeshea. Jamaa akasema kwamba sikiliza, sitaki kusikia maneno, tunaenda ofisini kwangu na unanifanyia kazi siku ya leo. Basi leo naambiwa ameingia kwenye ofisi ya mshikaji na mshikaji akamtambulisha kwa sekretari wake mmoja, akasema sikiliza, huyu ni mwanamke ambaye atakuwa ni assistant wangu kwa siku ya leo, kwa hiyo naomba uweze kumuonyesha mazingira ya ofisi. Vanessa akasema kwa nini unanifanyia hivi? Lakini jamaa akasema kwamba nimesha weka mambo yangu clear, kwa hiyo mnaweza mkaondoka. Akawa ameondoka, ameenda kuonyesha sehemu ya kufanya kazi. Basi unaambiwa baada ya muda fulani akarudi sekretari wa mshikaji akasema sikiliza sasa, yule jamaa, amini yule dada ambaye umemleta hapa nimemuonyesha mazingira na inaonekana amechukua begi lake sasa hivi anataka kuondoka. Basi Adiora akasema hamna shida. Kama amempigia simu mlinzi pale nje akasema huyo dada alivaa nguo nyekundu, naomba asiweze kutoka. Basi Vanessa akijua kwamba huu ndio upenyo anataka kuondoka zake, mlinzi akamwambia kwamba dada, umeambiwa kwamba hamna sehemu unaenda, kwa hiyo rudi, geti siwezi nikafungua. Basi ikabidi tu arudi ndani mpaka jioni ambapo Adiora alikuwa anatoka kazini. Jamaa akamwambia kwamba hivi una matatizo gani? Mbona ni mdada mrembo tu. Vanessa akasema kwamba wewe ndo unaniforce mimi nifanye haya mambo. Yaani mimi nishakwambia mambo ya ofisini mimi siyawezi, umeona? Unadhani mimi sijaomba kazi mara kadhaa ofisini na nashindwa kufanya kazi? Jamaa akasema wewe utakuwa na matatizo makubwa sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Na kurejesha kituoni, na kurejesha polisi mimi. Basi Vanessa alivyosikia hivyo akasema basi sikiliza, nakupeleka nyumbani kwangu uweze kuchukua mkufu wako. Kunja mkono wako kulia hapo twende, nikakupeleke ukachukue mkufu wako nyumbani. Basi jamaa akasema kumbe ulikuwa unafanya makusudi, basi subiri nikuonyeshe. Jamaa akawa ameendelea kunyoka wala hajakunja sehemu ambayo Vanessa amesema anatakiwa akunje. Akawa ameenda mpaka kwenye apartment moja hivi, akawa amesimamisha gari yake akasema sikiliza nikwambie kitu. Nimeamua kuja mpaka huku. Unaogopa eh? Unadhani nikikupeleka polisi? Basi sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nimekuja kumuona mama yangu hapa, amekuja kutokea safari. Sasa naenda mara moja kumuona alafu narudi, tunaenda nyumbani kwako kwa ajili ya kuweza kunipatia mkufu wangu, sawa? Na usimame hapa. Najua wewe sio mwizi kiasi cha kwamba unaweza kuniibia gari yangu, lakini naomba usiniibie injini yangu. So Vanessa kama ameshangaa baada ya jamaa kumwambia hivyo. Jamaa akashuka kama ameenda kumuona mama yake ambaye amefika siku ya leo kwenye hii apartment. So akasema yo mama, mama yake akaja pale, hey mwanangu vipi? Akasema hujanisubiri hata mimi nije kukupokea airport. Mama yake akasema hamna, alikuja kunipokea Cassandra. Jamaa anajiuliza Cassandra? Basi kweli anaangalia upande wa pili anamuona Cassandra. Akasema mama, Akawa amemchukua akampeleka pembeni, akamwambia mama, mimi nishachana na Cassandra na nilikwambia, kwa nini umeamua kumpigia simu aje kuchukua wewe? Ningekutumia hata driver. Mama yake akasema, ah, unajua Cassandra na familia yake tumetoka mbali sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kama vile mnanifanyia masiara tu, niliona mnaweza mkaongea na mkasolve. Jamaa akasema hamna mama, hamna chochote ambacho naweza nikasolve na Cassandra, nimeshaachana naye na ulitakiwa niheshimu kwenye haya mawazo. Mama yake akasema, ah, usijali, mimi nataka wewe uwe na girlfriend na uoe, muda ushaenda. Basi jamaa akasema mama, huwezi kujua nilikuwa nimeplan kitu gani. Unajua nimekuja na girlfriend wangu yuko nje ananisubiri. Mama yake akasema, hey, girlfriend umekuja naye? Akasema ndio. Ngoja nikamchukue uje kumuona. Basi jamaa yetu akabidi arudi kwa Vanessa, akamwambia kwamba sikiliza, nikwambie kitu. Kwa sababu umeniibia na nitaki nikupeleke polisi, natakiwa unifanyie kitu kimoja siku ya leo. Akasema kitu gani hicho? Mimi kitu gani nikufanyie? Nishakwambia nakulipa pesa yako bwana. Jamaa akasema okay, sikiliza nikwambie kitu. Kwa sababu wewe ni pretender mzuri, nimeshakusikia uki act sana kwangu. Na mamangu yuko ndani kule, nimemwambia niko na mchumba mpya kwa sababu kulikuwa na mchumba wangu ambaye nilitakiwa kuwa naye lakini tumegombana. Sasa hivi sipo naye. Kwa hiyo inabidi wewe uende uka act kama girlfriend wangu hapa siku ya leo kwa mamangu. Hey, Vanessa akasema hapana, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Jamaa akasema ya, kama hutaki hivyo basi inabidi nikupeleke polisi. Na nakwambia ukifanya hivyo nitakusamehe kuhusiana na ule mkufu. Hey, Vanessa alivyosikia hivyo kwa sababu ni mkufu, I mean mkufu wa dhahabu, akasema kweli utanisamehe? Akasema ya, kama uta act vizuri. Basi unaambiwa akaanza kutengeneza nywele zake, akasema okay baby, twende zetu. Bwana jamaa akasema da, nilijua tu unaweza hizi drama unaweza kuzifanya. Basi akawa ameingia naye hapo, ameshikana mikono, naambiwa kama vile mpenzi wake, kumbe ni mtu ambaye amemuibia tu na akamkamata huko njiani. Basi amekuja hapa, hey, shikamoo mama. Umeona mama yake akasema maraba. Basi ikabidi Cassandra amwambie mama yake kwamba mama, inabidi mimi niondoke. Amini amwambie huyu mamake na Adiora. Basi mamake akasema kwa nini unaondoka? Akasema hamna mama, acha tu niondoke. Akawa ameondoka zake. Unaona, akamwangalia sana Vanessa hapo. Vanessa akakaa, hey mama, karibu sana, nimeambiwa mengi sana kuhusiana na wewe, lakini Adiora kuniambia kama ni mzuri kiasi hicho hapa. Yaani unaambia Vanessa mpaka ana flows. Jamaa akasema kwamba okay mama, ngoja mimi niwaache mara moja afu mzungumze kidogo. Mama akasema ah, ngoja kwanza, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Akamenyanyuka. Basi unaambia alivyoondoka mamake na Adiora, Vanessa akasema kwamba kwa nini unaniingiza kwenye hizi drama zote hizi? Unajua kudanganya ni dhambi. Jamaa akasema umeshafanya dhambi mara ngapi? Kwa sababu nikiangalia mara mwisho ni kukamata kwenye duka la wizi, si ndio? Ulikuwa unafanya wizi, si ndio? Umeona? So Vanessa akasema kwamba hii kazi unanipa ni ngumu sana, eh? Jamaa akasema usijali, wewe act nitakulipa hata mara mbili ya kitu ambacho nimekuahidi. Akasema unanilipa mara mbili? Hey, okay. Hapo umeongea sasa. Umeona? So mamake na Adiora akawa amekuja akasema nimesahau chaji yangu, sijui naweza kupata chaji wapi? Unaambia Vanessa baka akamtolea chaji, akamwambia mama chaji hii hapa, kama amempatia. Jamaa akasema okay, kumbe unaweza kufanya mambo. Akasema ndio, kwa sababu umeniahidi kiasi kikubwa sana cha pesa. So mamake na Adiora kwenye muda wa kula hapa akazungumza kitu ambacho kiliwashtua watu wote, kwa sababu alisema kwamba sio siku mbili tena ambazo atakuwepo ana spend hapa, ni wiki mbili. Umeona? Hichi ni kitu ambacho Adiora kikamchanganya kidogo akilini, na Vanessa ikabidi aongezewe muda wa kukaa hapa, na wakawa wameongea kwamba atakaa kwa wiki mbili na pesa ambayo wameahidiana kupeana basi watapeana. Ina maana wiki mbili nzima Vanessa ajifanye kama ni mpenzi wa nani, wa Adiora. So amekuja hapo leo, ilikuwa ni usiku, amevaa unaambiwa na night dress hapo, amekaa akamwambia ulali eh? Haya poa, mimi nalala. Jamaa akasema ah, umevaa night dress yangu, umevaa nguo zangu za usiku za kulalia? Akasema ndio. Mimi sina act kama mpenzi wako, inabidi kila kitu nifanye kama mpenzi wako. Basi akawa amelala, unaambiwa hapo. Jamaa amefanya kazi, unaambiwa usiku kucha. Vanessa ameamka saa 8, ameenda chooni, amerudi, akaangalia muda akasema ah, ina maana mpaka sasa hivi hujalala? Jamaa akasema yeah. Unadhani mimi ni kama wewe naweza nikaamka asubuhi nikawaza niende nikaiba wapi? Mimi nafanya kazi. Umeona? Ah, yani nyie Yahoo Boys mnajifanyaga sana mnajua kufanya kazi. Ah, poa wewe fanya kazi, mimi nalala zangu. Akawa amelala hapo, unaambiwa. So asubuhi pamepambazuka, jamaa alikuwa amelala bado ameshikilia laptop yake. So Vanessa akaamka akamchukulia ile laptop akapeleka pembeni, akamfunika hapo, akawa ameenda kufanya kazi nyingine. So jamaa alikuwa hajalala vizuri, akawa ameshtuka akaona, Vanessa, mimi nitegemea anaweza akachukua hiyo laptop akaondoka nayo. Inakuwaje leo amefanya haya mambo ambayo ameyafanya? So akacheka tu. Basi huku naambiwa akawa amepika chai na mamake na Adiora akawa ameshangaa kwa sababu unaambiwa jikoni palikuwa hakuna chochote. Akasema jikoni palikuwa hamna chochote, umefanyeje? Vanessa akasema nimeamka asubuhi mama, nimeenda kununua vitu, nimekuja nikapika. So yeah, unajua mamake na Adiora akasema unajua Adiora alivyokuwa anakaa mwenyewe hapa, yani nyumba ilikuwa haina chochote, lakini cha ajabu ni kwamba nimekuona tu siku ya jana na vitu vimeanza kubadilika. Inaonekana wewe ni mwanamke fulani mchapakazi sana. Sasa niambie unafanya kitu gani? Umeona? So Vanessa ikabidi amdanganye mama yake na Adiora hapo kwamba yeye anafanya kazi kwenye duka la mikufu na anafanya kazi ya kusambaza mikufu, lakini pia Adiora alisema kwamba huyu demu anafanya kazi kwenye duka la nguo. Kwa hiyo ni kama hustler fulani mama yake akamchukulia. So jamaa yetu ametoka hapo, amejiandaa, akambusu mama yake akasema mama, tutaonana baadaye. Na Okay, tutaonana baadaye. Ikabidi Vanessa pia amshike hapa, akamwambia unaenda wapi bila kuniaga, kambusu. Umeona? Jamaa yetu akawa ameshangaa kwa sababu plani zao zilikuwa hazijafikia wafanye haya mambo, lakini Vanessa anaonekana anafanya too much. Akamnyanyua akamwambia njoo huku. Umeona? Akamwambia unafanya kitu gani mbele ya mamangu? Vanessa akasema mamako ameniuliza maswali mengi sana kuhusiana na wewe. So inabidi mimi ni pretend nionekane mimi na wewe bado tuna uhusiano wa karibu sana. Jamaa akasema okay, sawa. Inabidi uendelee kukaa na mamangu hapa ili aendelee kuamini kwamba wewe ni mpenzi wangu. Akasema sawa, hilo ni deal. Akasema sawa. Akasema sikiliza, lakini ndatoka naenda nyumbani kuchukua vitu vyangu. Basi jamaa akasema kwamba sawa. Ikabidi akasema kwamba inabidi niachie funguo nyingine ya nyumba. Jamaa akasema haina noma, na kuomba usivae nguo zangu tena. So ikabidi hapo Vanessa amwangalie acheke tu. Baadaye unaambiwa ameenda Vanessa nyumbani kwao. Mamake anamwambia ehe, ulienda wapi? Siku ya pili sikuoni nyumbani kwangu, na cha kushangaza ni kwamba umekuja na nguo zile zile ulizoondoka nazo. Ulienda wapi? Ulikamatwa eh? Na watakuja kukuua huko unapotoka. Umeona? So Vanessa akasema mama, usijali, mimi nimepata dili la maana na naingiza pesa. Hauna haja ya kusema haya mambo. Mamake akasema umekuwa malaya? Akasema mama, usiongee haya mambo, watu watakusikiliza. Nimekuwa malaya vipi sasa? Sikiliza, nishakwambia nimepata dili la pesa na mimi najua ninachokifanya. Mamake akasema haya, siku moja dunia itakufunza, mimi si nimeshindwa kukufunza. Akaondoka zake. Moja kwa moja tunamuona Vanessa ameenda kwenye nyumba ya Adiora na amekuja na mabegi hapa. Ina maana ni mtu ambaye atakaa kwa wiki mbili ambazo mamake na Adiora atakuwepo hapa. So amekaa amekagua kagua, akafungua drawer hapa akakuta kuna dola kibao, naambiwa he, akaingiwa na tamaa akasema nyie, hivi huyu anaweka dola hivi na kuna panya hapa ndani? Akawa ameziangalia akasema yo, pesa ndefu kinoma. So akawa amegundua baadaye akasema lakini huu ni mtego, huyu ameweka hizi pesa kwa ajili ya kunitega mimi, sawa eh? Hizi pesa zichukui, au tufanye hivi. Akawa amezidisha pesa kadhaa na akachukua dola kama 200 hivi, akampigia simu Adiora akasema sikiliza, nimechukua pesa kadhaa, nimeona kuna pesa kwenye drawer na nimeingiwa na tamaa, so nimechukua pesa kadhaa tu ambazo hata kuja kuangalia pesa zako hutojua kama nimechukua pesa, kwa hiyo usijali. Mamake na Adiora kama ameingia hapa akasema hey, nimekushtua eh? Akasema hamna mama, hamna. Akasema hey, vipi? Hujaenda kazini leo? Akasema kazi gani tena? Kazi gani kwenda? Akasema wewe si ulisema unafanya kazi kwenye duka la mikufu? Akasema mama, hiyo ni mikufu naiuza online. Unataka uone akaunti yangu ya Instagram? Njoo uione. Akawa amemuonyesha mamake na Adiora akaunti ya Instagram ambayo na uza hiyo mikufu. Ilikuwa ni akaunti ya mtu mwingine by the way. So mamake na Adiora akawa amechagua mkufu mmoja akasema huu nimeupenda, naomba uweze kunipatia. Umeona? So ikabidi Vanessa aingiwe na kazi nyingine ya kufanya kwa sababu ule ni mkufu wa dhahabu, sio mkufu wa bei rahisi tu. So akampigia Henry na akamwambia amfanyie hiyo kazi, akaenda akamtafutie mkufu ambao akampatia maelekezo ulivyo ili aweze kumletea hapo. Yaani jamaa aweze kuiba kwenye duka la mikufu kwa sababu mamake na Adiora anautaka. Umeona? So jamaa yetu ameenda leo huko akawa amechagua sana mikufu na kupata ule mkufu ambao Vanessa alikuwa anautaka. So akamwambia hapa sijapata ule mkufu ambao unautaka, nimepata vitu kadhaa tu ambavyo maybe utavipenda. Akasema hamna, yule mamangu anajua mimi nafanya kazi kwenye duka la mikufu, kwa hiyo inabidi upate huo mkufu ambao nimekuelekeza. Jamaa akasema sawa basi ngoja mimi napambana ni upate, umeona. So anavyoondoka hapa, Cassandra alikuwa kwenye huu mtaa, akawa amemuona Vanessa anaongea na huyu kijana ambaye inaonekana ni kijana wa mtaani. Na tunarejesha tena nyumbani huko ambapo Henry alikuwa ameupata ule mkufu na amekuja kwa Vanessa kwenye ile nyumba ambayo anajua anapoishi, umeona. So akamwambia, wewe nilikwambia unipigie simu, umekujaje kwenye nyumba ninayoishi? Akasema, sasa wewe mimi sehemu unayoishi najua, kwa nini nisije mwenyewe nikupigie simu? Vanessa akasema wewe ni kichaa, unajua hapa mimi naishi na nani? Umeona? Akasema wewe bwana, achana hayo yote, nimepata mkufu ambao umeniagiza. Akasema umeupata kweli? Akasema ndio. So akawa amempatia ule mkufu na ikabidi Henry aondoke. Anavyoondoka alipishana na Adiora. Adiora akasema nimeanza kuona umeniletea vijana, mnataka mniibie nini kwenye nyumba yangu? Akasema hamna bwana, yule ni mshikaji wangu tu, usijali. Umeona? So amefika hapa, mama yake na Adiora akamwambia Vanessa, vipi? Umeona pesa ambayo nimekutumia kwa ajili ya ule mkufu? Jamaa yetu akawa amesikia, pesa? Pesa gani mama? Umemtumia pesa gani huyu mwanamke? Umeona? Akasema pesa, kuna mkufu nimeutaka. Akasema huo mkufu ulioutaka amekupatia? Akasema bado. Vanessa akasema namfanyia delivery sio muda mrefu. So ikabidi jamaa yetu astai asimwambie mama yake kitu ambacho Vanessa anakifanyaga, kwa sababu jamaa alijua labda Vanessa anataka kumuibia mpaka mama yake. Akaja chumbani akasema, unataka kuniibia, umuibie mpaka mamangu? Kweli umefikia hiyo hatua? Vanessa akasema hapana, mama yako ameniuliza maswali mengi kuhusiana na kazi ninayoifanya. Akasema ndio, nilikwambia kila kitu ambacho anakuuliza mamangu, nipigie simu niambie. Akasema ningekwambia hichi kitu pia. Hichi kitu nilikuwa na uwezo kukifanya mwenyewe. Akasema kitu gani? Okay sawa, huo mkufu ni wa dhahabu, unautoa wapi? Kwa sababu nikiangalia una kazi ya maana ya kufanya. Umeona? So Vanessa akasema nimeshaupata huu hapa. Jamaa akawa amepatia ule mkufu, akauangalia kweli akakuta ni wa dhahabu. Akasema haya, niambie umeiba nini? Umeiba nini au umeuza nini kwenye nyumba yangu kupata mkufu? Vanessa akasema kwamba huu ni mkufu ambao nimehangaika sana kuupata, na ungekuwa unataka kujua nimeupata vipi usingekuwa unaniambia haya maneno. Umeona? So jamaa akawa ameuhakikisha ule ni mkufu wa dhahabu, na kweli unaambiwa mama yake na Adiora akawa amepokea ule mkufu na akaupenda sana. So akavalishwa hapo na Vanessa akaanza kumpiga picha mamake na Adiora kwamba umekupendeza sana mama. Wewe ni mteja wangu wa kwanza. Mamake akasema mteja wako wa kwanza? Akasema ndio, mteja wangu wa kwanza kununua mkufu wa bei ghali kama huu hapa. Yaani ni demu ambaye anajiongeza sana akilini, akanacheka hapo. Mamake akasema oh, okay sawa, nikupige picha. Akasema nipige picha. Akawa amempiga picha pale. Basi jamaa yetu akawa amekuja, anaona the way Vanessa anaongea na mamake, wanacheka wanafurahi, akaona okay sawa. Basi huku naambiwa siku ya leo jamaa akasema kwamba sikutegemea kama unaweza kufanya kitu kile kwa mamangu, nilijua utamuibia. Basi Vanessa akasema kwamba nishasema ndaiba kote, lakini sio kwako wewe wala kwa mama yako. Basi siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo alimuomba Vanessa aweze kutoka naye out kwenye date hivi, na Vanessa akasema sawa. Basi amekuja huku, kumbuka kuna Emeka yule rafiki yake ambaye siku ile kwenye mgahawa kule alijua kwamba yule Vanessa alimuibia mshikaji wetu wallet. So amekuja hapa akasema hi, akasema sawa. Ah, wewe ndio yule mwanamke ambaye ulimuibia wallet siku ile Adiora. Basi Vanessa akawa amejisikia vibaya sana baada ya kusikia hicho kitu mshikaji amekiongea, akawa anakaa kwa mawenge sana hapo. Umeona? So akaja na demu wa Emeka hapo, akawa amesalimiana na Emeka akasema ah, hivi unajua Vanessa ni good actor sana kwa sababu alivyoiba siku ile huwezi kuamini kama aliiba. So kwa nini usiingie kwenye mambo ya uigizaji? Hichi ni kitu ambacho Vanessa kilimuudhi sana na akaamua kuondoka zake. Umeona? So ameondoka huku Adiora akamfuata akasema kwa nini umeondoka? Akasema hivi umekaa pale unamuona rafiki yako ananitukana na ananiambia maneno ya fedhea mbele ya girlfriend wake na wewe unamwangalia tu afu unategemea mimi nikae pale. Jamaa akasema msamehe, lakini ni kitu ambacho alikiona siku ile, wala mimi sijamwambia chochote, umeona? So akawa amerudi nyumbani na kwenye gari hapa wakawa wanapiga story, ni Vanessa akawa amenuna sana. Amefika ndani hapa anakutana na nani? Anakutana na yule ex girlfriend wake Cassandra. Akamwambia sikiliza, nimekuja ni kuwa nakusubiri kwa muda mrefu sana hapa. Nilitegemea nitakuona kwa wakati lakini umechelewa sana. Sikiliza, nimepanga tuweze kuthrow party kwa ajili ya business partners wetu ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo nadhani nilikuwa nakuletea tu hili wazo nione unalipokeaje. Basi jamaa akasema haina noma, wewe arrange kila kitu. Basi unaambia wakaangaliana vibaya sana na Vanessa hapa, lakini huyo dada akawa ameondoka. Sasa leo mamake na Adiora anamuona Vanessa hana furaha kabisa, akaona kuna kitu ambacho kiko sawa hapa. Jamaa yetu alivyoingia kutokea kazini, Vanessa akawa ameenda chumbani. Mamake na Adiora akasema sikiliza, huyu sio Vanessa wangu unayemjua. Kwa hiyo naomba kama kuna kitu umemkosea umuombe msamaha. Basi jamaa yetu ameingia chumbani huko akamwona Vanessa, na Vanessa akasema kwamba hivi wewe kweli unaruhusu rafiki yako aniite mimi mwizi, si ndio? Jamaa akasema kwamba sikiliza, nikwambie kitu, ndio maana leo nipo hapa kukuomba msamaha. Nimekuletea zawadi. Vanessa akasema zawadi gani? Jamaa akatoa kibangili fulani hivi cha I mean dhahabu akawa amemvalisha, akasema hii ni kama vile nisamee. Vipi umeipokea? Basi Vanessa akasema sawa, haina shida. Mamake na Adiora akaingia hapa akasema nadhani mmesameana, si ndio? Basi sawa, nimeandaa, nimeita pizza huko, pizza imeshafika, njoeni mle. Si Vanessa mambo yote yameisha? Vanessa akasema ndio yameisha mama. Basi unaambia huku leo ilikuwa ni siku ya party ambayo Cassandra alikuwa ameiandaa kwa ajili ya business partners, na maanisha Adiora, Cassandra pamoja na Emeka ni watu ambao wanafanya kazi kwa kushirikiana kwenye makampuni yao. Basi unaambia huku leo ameingia Cassandra, jamaa yetu akawa ameondoka kidogo, amemwacha Cassandra pamoja na Vanessa. Cassandra akamwambia sikiliza, mimi nadhani umejichanganya, Adiora wewe sio type yake kabisa. Yaani wanawake kama wewe sio type yake. Na wewe ni mwanamke fulani hivyo mtaani, na sidhani kama vile utakuwa na match kwenye moyo wake. Ni kama anataka kutumie tu, ni bora ujiongeze na uondoke. Basi Vanessa akamwambia kwamba cha kushangaza ni kwamba wewe ni mwanamke ambaye una pesa. Kweli umekaa kipesa pesa, lakini cha ajabu ni kwamba hauwezi kumconvince mwanaume kukupenda, kwa sababu mimi mtu wa mtaani, jamaa yako amenipenda hivyo hivyo. Japokuwa sina chochote. Wewe una kila kitu, lakini basi bado unaforce upendo kutokea kwake. Basi unaambiwa Cassandra kama amechukia sana baada ya kusikia maneno kutokea kwa Vanessa. Jamaa yetu akaja akasema, yo, sio leo, hatugombani siku ya leo, leo ni siku ya party. Basi wakawa wamekuja hapo watu kadhaa wamekuwa wakawa na party hapo, na akawa amekuja nani? Amekuja na girlfriend wa Emeka yule, na kwa sababu alishawahi kuonana na Vanessa, basi wakawa wanapiga story pamoja hapo. Akasema, hey, sikiliza, Emeka amenivalisha pete, akamuonyesha Vanessa. Vanessa akasema, wow, hongera sana. Akasema, vipi kuhusiana na wewe na Adiora? Akasema, bado kuna mambo tunaweka sawa, labda atanivalisha pia. Basi kuna maneno ambayo Cassandra akaongea hapa, akasema sahau kuhusu hilo swala. Basi Vanessa akaamua kuondoka zake. Umeona? So leo kutakuja kuona mambo yameendelea, na baadaye naona Vanessa pamoja na mpenzi wa Emeka wakawa wamekutana. Mpenzi wa Emeka akauliza, hivi chooni ni wapi? Akamuuliza Vanessa. Vanessa akamwambia ni pale, nenda. Basi tunamuona mpenzi wake na Emeka kama ameenda pale chooni, amejisaidia, akawa amejisafisha mikono, na anapojisafisha mikono akavua pete ambayo ilikuwa imevalishwa na huyo Emeka, akaiacha kwenye sinki, akaisahau hapo. So huku Vanessa pamoja na Adiora wanapiga story nyingi sana. Vanessa akawa anamwambia kwamba hivi kwa nini Unaonekana kama vile hauko sawa na Cassandra wakati umemuita kwenye party hapa. Jamaa akasema nishamalizana na huyo mwanamke. Akasema hujamalizana naye ndio maana umemwalika siku ya leo. Akasema sikiliza, leo ni kwa ajili ya biashara, tuna ili kuonyesha kwamba nimemalizana naye leo namwambia pale mbele yako kwamba wewe ndo mpenzi wangu mpya. Basi Vanessa kama amemkumbatia mshikaji. Huku upande wa pili tunamuona Emeka, mpenzi wa Emeka akawa amekuja kwa Emeka akasema kuna kitu nimepigiwa simu hapa nikakishughulikia mara moja, narudi sio muda mrefu. Jamaa kama amegundua kwamba mpenzi wake pete hana, akasema pete yako iko wapi? Akasema nimeisahau nilivyokuwa naosha mikono chooni, ngoja niende. Ameenda uani kule anakuta haipo ile pete. Sio akawa anashangaa hii pete imeenda wapi jamani? Na uhakika nilivyokuwa naosha mikono nilivua. Umeona? So akawa amekuja kumuuliza huku Emeka amekuja kumuuliza Adiora, akasema mpenzi wangu ameenda washroom kule amesafisha mikono yake na alivua pete. Pete yake inaonekana kama vile imepotea, kuna mtu ameichukua. Basi wamekuja huku jamaa yetu akaja kumuuliza mpenzi wake na Emeka kwamba ulisema umeiacha wapi? Akasema ni uani nilipoenda kuosha mikono. Umeona? So ameenda kule kule ameangalia hamna. Akamuuliza Vanessa, umemwona mtu yote ameingia huku? Vanessa akasema hapana, sijamuona. Basi amerudi huku, Cassandra akajifanya naye amekuja huku vipi? Akasema kuna pete yangu ambayo nimevalishwa na Emeka jana, nimeenda uani nilikuwa nasafisha mikono nikaivua nikaweka kwenye sinki. Lakini cha ajabu ni kwamba siioni tena. Umeona? So akawa analumbana hapo, pete imeenda wapi? So huyu Cassandra akaenda kwa wageni kule akauliza, jamani kuna mtu ameenda chooni akakuta pete ya mchumba wake na Emeka kwenye sink? Wakasema hapana. So amerudi huku, ikabidi Cassandra aseme hivi tunalumbana hapa kama vile hatumjui mwizi wakati tunamjua mwizi ni nani. Watu wakasema huyu mpenzi wake na Emeka akasema unasemaje? Unamaanisha nini? Akasema ndio, mwizi hapa tunajua ni Vanessa, ndo tabia yake. Unadhani sijui taarifa zako? Nilikutana na yule rafiki yako Henry na nilimpatia pombe tu akanieleza kila kitu kuhusiana na wewe. Tabia yako ni ya wizi. Wewe ndo umechukua hiyo pete, umeona? So ikabidi waanze kumkagua Vanessa kwamba yeye ndo amechukua pete, japokuwa yeye anasema hajachukua pete, na akamwambia Adiora kwamba niamini mimi sijachukua hiyo pete. Cassandra analazimisha, wewe ndio umechukua hiyo pete na tukusearch wewe kama hiyo pete hauna. Basi mpenzi wa Emeka akasema Vanessa, kama umechukua mimi sijali, naomba tu nipatie kwa sababu ni pete muhimu sana. Umeona? So ikabidi waanze kumsearch nani? Vanessa. Na Cassandra ndo alikuwa wazi ana search. Amesearch akachukua begi la nguo la Vanessa, akachukua kipochi ambacho kilikuwa kina mikufu yake, na kweli hiyo pete ikapatikana. So hichi ni kitu ambacho Adiora mwenyewe akashangaa, inawezekanaje sasa Vanessa anachukua pete ya Emeka? Mbona ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. So akasema hey, Cassandra akasema jamani tunakaa na mwizi humu ndani, ngoja nitangaze sehemu nyingine kwamba kuna mwizi humu ndani. So hichi ni kitu ambacho Vanessa mwenyewe akawa ameshangaa hiyo pete kweli ya kuichukua. Akamwambia Adiora, sijachukua hiyo pete. Jamaa akasema kwamba sijaamini. Huku Cassandra amekuja, jamani tumeshaipata pete na aliyechukua pete ni mpenzi wa Adiora, yule msichana ni mwizi jamani. So Vanessa baada ya kujua Adiora hajamwamini akawa amechukua zake nguo na anapaki nguo zake na anaondoka zake. Adiora akaja kumfuata akamwambia sijaamini kama unaweza kaiba pete kitu kama kile pale. Nilikuamini na niliamini kwamba utaacha hii tabia, lakini umenidhalilisha sana siku ya leo. Naomba uchukue nguo zako na uondoke nyumbani kwangu. Basi kweli unaambiwa Vanessa ikabidi achukue nguo na aondoke. Basi mamake na Adiora akawa amepata hiyo taarifa na akawa anajiuliza kwa nini ulikuwa unanificha siku zote kwamba yule sio mpenzi wako halisi. Umeona? Akasema nilifanya hivyo kwa sababu mamangu alikuwa analazimisha mimi kuoa, japokuwa nilikwambia sio muda sahihi. Mama yake akasema ungeniambia tu ningekuelewa, na unafahamu Cassandra ni mwanamke ambaye alikuwa anakufaa zaidi. Angalia sasa leo, mwanamke ambaye ulikuwa unaniaminisha ndio mwanamke sahihi ni mwizi. Umeona? Jamaa akasema kwamba mama sijajua, Vanessa amesema hajachukua ule hiyo pete, ni amesingiziwa. Akasema ndio, yawezekana kwa sababu unafahamu Cassandra ana wivu na anaweza kawa amefanya hivyo kwa sababu yake. Ndio jamaa akili inamjia kwamba hey, yawezekana kweli Cassandra atakuwa amefanya kile kitu. So siku ya leo tunakuja kumuona huku Vanessa huko na yule mshikaji wake anamwambia kwa nini uliweza kumwambia kila kitu yule mwanamke? Jamaa anasema alinipatia pombe na nikawa nimesahau kila kitu kuhusiana na kuzungumzia vibaya kama rafiki yangu, naomba unisamehe bwana. Basi wakawa wamekumbatiana hapo na wakawa wamesameheana. Basi unaambia siku ya leo huku jamaa yetu anamuuliza Emeka, anasema hivi unategemea unaweza ukafikiria kwamba Cassandra atakuwa amefanya kile kitu? Yani mimi najua Vanessa hajachukua ile pete, kuna kitu amefanyiwa pale kwenye siku ile ya party. Jamaa anasema kwamba hamna bwana, yule mwanamke ni mwizi na tunafahamu hilo. Umeona? Sio jamaa yetu ikawa imemuingia akilini hiye kitu hapa. Leo kuna kuja kuona mpenzi wa Emeka akawa amempigia simu nani? Amempigia simu Vanessa na akamwambia kwamba ujue mimi siamini kwamba wewe ndio ulichukua ile pete yangu na inaonekana kama vile kuna kitu unaweza kufanya. Unaonekana una akili nyingi sana. Kuna bosi wangu anataka mtu fulani fulani na fulani. Kwa hiyo nahisi kama vile hii kazi inakufaa wewe. Umeona? So Vanessa kama amepata deal kupitia mpenzi wake na Emeka. Umeona? Basi unaambiwa akaambiwa atume CV na aweze kuanza kazi. Kweli unaambiwa siku mbili tu majibu yakawa amekuja kwamba amepata hiyo kazi. Leo amekuja jamaa yetu Adiora kumwomba msamaha nani? Kumwomba msamaha Vanessa. Akasema naomba uweze kunisamehe kwa sababu nahisi kama vile nilikusingizia kile kitu. Vanessa akasema uliniambia kwamba mimi ni mwizi na unitaki kwenye nyumba yako. Ulizeni najisikiaje, nilijisikia vipi? Naomba na wewe pia uweze kuondoka kwenye nyumba yangu. So jamaa ilikuwa hana option kwa sababu alifukuzwa. Basi leo ameanza kazi.
Siku ya kwanza kabisa anaelekea kazini, basi unaambiwa Adiora alikuwepo hapa, akasema samani, labda kama nitakuwa nimekuinterrupt ulichokuwa nafanya, lakini ni siku yako ya kwanza kazini, nimeona nikuletee hii zawadi, lakini pia nikupatie lifti kwa sababu ni siku yako ya kwanza ofisini. Basi Vanessa akasema kwa nini ufanye hivyo? Kwa sababu wewe sio dereva wangu wala sio mpenzi wangu. Umeona? Jamaa akasema anakuomba na insist. Umeona? So ikabidi Vanessa ichukue ile zawadi na akamwambia kwamba nafanya hivi basi tu, na usitake kuniambia kwamba yule mpenzi wake na Emeka ni wewe ndio umefanya haya yote mpaka nipate kazi. Akasema hamna, hiyo ni issue yako mwenyewe, umeonekana ni brave ndio maana umepata hiyo kazi. Kwa hiyo mimi sihusiana na haya mambo kabisa. Jamaa akasema sawa, na nilikuwa naomba tuweze kuanza upya kwa sababu mimi nakupenda unajua, afu nimekuamini tokea siku ya kwanza. Basi Vanessa akasema hapana, unanichukulia kama mwizi tu, na wale watu wako wote ambao walikuja siku ile kwenye party wananiona mimi kama mwizi, unadhani watakuwa wananiangaliaje? Mwana jamaa akasema kwamba hapana, nilimpigia kila mtu simu na nikamwambia kwamba wewe ukuchukua ile pete, kwa hiyo usidhani kama watakuwa wanakuchukulia kama wewe ni mwizi. Akasema nini? Akasema ndio. Akasema ndio. Kwa hiyo tuanze mwanzo mpya. Wakasema poa, tuanze mwanzo mpya. Kwa hiyo ina maana Adiora pamoja na Vanessa wakaanza sasa kudate officially kabisa. So wakawa wamekumbatiana hapo na movie yetu ikawa imeisha. So hivi ndo mambo yalivyokuwa, na niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi ni Lil CK, make sure umenifollow hapo kama mimi follow na kusubscribe YouTube channel hii hapa. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.